Naitwa Dr. Linda Salekwa, ni mkuu wa wilaya ya Mufindi, lakini leo nipo kumwakilisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Ndio.
Dokta, watu wa Iringa wanasemaje kuhusiana na hii bondi ya Mama Samia?
Watu wa Iringa kwanza wamefurahi kwa sababu kama mnavyofahamu kiuchumi, mkoa wa Iringa ni mkoa wa pili sasa. Watu wake wanaufanya uwekezaji mkubwa mno. Tuna wawekezaji wakubwa hasa katika sekta ya misitu, kwa maana ya mbao, misitu na mazao ya misitu. Kwa hiyo kwao hii ni fursa kubwa sana, na ndio maana tunafikiri kama mkoa tumepewa special grace ya kupata mafunzo kama haya mapema mapema wakati mambo bado ni ya moto. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba watu wetu au wafanyabiashara wetu wakubwa ambao tunao katika wilaya zetu na katika mkoa wetu wa Iringa watakwenda kunufaika na hii bond, Mama Samia bond.
Kwa wale watu ambao wanatoka Iringa sasa hivi na wanatutizama mubashara hapa kupitia Crown Media na wana sita sita, unawaambia nini kuhusiana na ununuzi wa kuja kuwekeza katika bondi hizi?
Mimi kikubwa ni kuhamasisha, na kama mkuu wa wilaya nitafanya hiyo kazi zaidi kuhakikisha hata wale ambao hawatusikilizi wanapata hii taarifa. Kikubwa ni kuhamasisha wafanye kazi kubwa na kuhamasisha waweze kununua bondi nyingi ziweze kuwasaidia, kwa sababu kwanza ina faida kubwa na ni ya muda mfupi, lakini inasaidia hata kuhakikisha kwamba miradi yetu ile ambayo imeanza inakwenda kukamilika kwa ajili ya maendeleo yetu ya wananchi.
Asante sana Dokta, tutazungumza baadaye. Kazi nzuri unafanya. Asante sana mkuu wa wilaya Mufindi huyu akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Iringa.
Samia Infrastructure Bond, KichocheoChaMaendeleoYaTaifa.